Timu ambayo imepanda daraja, timu imepanda daraja, kitu chake cha kwanza ni kuhakikisha haiteremki. Na msimu ule ndio maana tulienda mpaka kwenye playoff tukabaki, tulicheza playoff na wenzetu wa Tabora hawa, tuliwafunga kwao nyumbani tukatoka sare. Kwa hiyo msimu huu ni kwamba tunatengeneza stability ya team, tunaijenga ili msimu ujao tuweze kugombea nafasi za juu. Kwa hiyo tukipata alama tatu hizi pointi 30, maana yake lengo letu linaenda kwenye kutimia. Tukipata mechi mbili tatu tutatoka kabisa huko kwenye playoff na kushuka daraja, then sisi msimu ujao tutaweza kuzungumzia nafasi za juu.
Si umezungumzia kuhusiana na msimu ulioisha mlicheza playoff, lakini kwa sasa hivi timu ipo nafasi ya 6. Unataka kusema kwamba hiki kilichopo, kwa sababu malengo yenu timu isishuke, kilichopo ni extra kutoka kwa wachezaji wenu na benchi la ufundi hadi hivi sasa?
It's not extra kwa sababu ukisema extra ni kwamba tumefikia malengo, hatujafikia malengo. Extra ni ziada. Kwamba unajua ukiziangalia timu msimamo ilivyo, ukitoka mtu wa tano ambaye ni Tabora kuja sisi, tofauti nafikiri ni alama 5 si 7 kama sikosei. Sawa. 7. Wao wana 37 wale. Sisi tuna 30. Lakini huku chini tofauti yao ni ndogo. 3, 4, 2. Yaani mechi mbili umekutwa. Mechi moja kuna wakati ilikuwa ni moja, watu wanaolingana wanatofautiana na idadi ya magoli difference, goal difference. Kwa hiyo watu tu mtu ana negative sijui 10, mwingine ana negative 1, mwingine ana 0, lakini ilikuwa mtu akishinda anaweza kutoka. Kuna wakati sisi tulikuwa nafasi ya 10 kama sikosei. Tukashinda mechi moja tukaenda mpaka nafasi ya 6. Mara ya kwanza wakati tunatoka nafasi ya 10 kuja ya 6. Tumepiga hiyo, na alafu nafasi ya 6 ilikuwa KMC. Walivyofungwa wakarudi mpaka nafasi ya 10. Yaani tofauti ilikuwa ni hizo, ni ndogo. Lakini tunachokitaka sisi sasa tuweze kuwa na uhakika kwamba tumebaki daraja bila mizengo ya kucheza playoff kama msimu uliopita. Kwa sababu lengo letu ilikuwa msimu uliopita tubaki daraja tu. Tunabakije tumekwenda kwenye playoff. This time tunatengeneza timu. Tuwe na uhakika kwamba tuna msingi mzuri wa timu ili next season tuweze kugombea nafasi za juu. So tukipata alama 40 for instance, maana yake tutakuwa tumetengeneza msingi mzuri wa timu. Kama tuna 40 points msimu huu, maana yake tunahitaji kurekebisha ili tuanzie 40 points kwenda juu. Ukiwa waweza kupata alama 40 kwenda juu, nafasi ya 4 unaweza kuipata Yes.
katika msimu unaokuja.
Mkurugenzi, nataka kusikia kuwapatia nafasi vijana wadogo. Nimeona pia kuna baadhi ya nyota watu championship. Ni mpango mkakati rasmi wa JKT Tanzania?
Sisi ni timu ambayo inatumia wachezaji wa ndani peke yake. Sawa, unawapata wapi sasa wachezaji wa ndani? Wale ambao tunaona ni superstars, kuna watu wana muscles kubwa, kugombea nao ni shida. Kuna Yanga wana uwezo, kuna Simba wana uwezo wa kifedha, kuna Singida wana uwezo wa kifedha, Azam wana uwezo mkubwa wa kifedha. Kugombea nao wale wanaonekana superior kwenye wale wachezaji wa ndani, unapata tabu. Kwa hiyo unaenda extra mile wewe mwenyewe. Unaenda daraja la kwanza huko unamkuta mtoto wa Abdul Maneno, unamchukua, unamkuta Nangu, unamchukua, unaenda Zanzibar unamkuta Gado, unamchukua fullback wa kulia. Daraja la kwanza nyingine unakumchukua Karimu yule, and kwa maoni yangu yule ndo mchezaji bora chipukizi wa ligi, fullback ya kushoto. Na mechi yake ya kwanza ya ligi ilikuwa dhidi ya Singida, timu kubwa kabisa. Akanipigia simu akaniambia, bana Faza, mimi nafikiri mpira ni mgumu. Nikamwambia hapana, kaza. Lakini leo kashacheza na kina Pacome, amefanikiwa, akacheza na everybody. Na leo alikuwa hapa ana enjoy, anabadilishwa nafasi, lakini ndio mchezaji ambaye sisi kwetu tunamuona kama ana work rate kubwa kuliko mtu mwingine kiwanjani. Lakini tumemchukua daraja la kwanza, alikuwa anacheza biashara hapa hapo Msoma tu, sio? Kwa hiyo ukiwaangalia hao wachezaji tunaamini kwamba tuna mtoto amevaa jezi namba 70, alikuwa substitute Brian, miaka 17, yuko pale. Kuna Omar Gonzo miaka 17. Kwa hatufanyi kwa bahati mbaya, tunafanya kwa sababu kwanza tunajua, tunaamini kwenye vipaji vya wachezaji wa ndani. Lakini je, kwenye mpira huu modern kuna vitu vingi vinatakiwa kiwanjani. Nani anakupa hivyo vitu? Ni wachezaji wadogo. Sawa. Kwa hiyo ni mpango wa timu, na bado tunaendelea kuona kwenye ligi wachezaji wadogo ambao wanacheza kwenye timu za ligi kuu ambao hawaonekani kama ni watu wa maana sana kwa timu kubwa. Sisi wao watatusaidia, na tunaendelea kuangalia championship, tunaendelea kuangalia Zanzibar, na tunaamini kwamba tutatengeneza timu ya vijana wa Kitanzania ambayo itasumbua next season.
CEO, nje ya kuwa na CEO wa JKT Tanzania, pia wewe ni mkuu wa kitengo cha michezo Crown.
Kesho kuna mtanange wa watani wa jadi. Nini mtazamo wako?
Mechi ngumu kwa sababu timu zote mbili zimekuwa na performance nzuri sana. Simba tunaelewa wote kwamba ni timu ambayo ilikuwa inajenga kikosi kidogo kidogo, na msimu huu walisema tangu awali kwamba wao wanautumia kutengeneza kikosi chao. It doesn't mean kwamba wanapopata nafasi kama waliokuwa nayo sasa hawawezi kugombea kikombe. Always Simba ni timu kubwa ambayo inataka kupata kikombe. Kwa hiyo wakifika kwenye hatua kama hizi bado wana nafasi ya kwamba wanakwenda kugombea kikombe. Ni mechi ngumu kwa sababu Simba wamekuwa wakifungwa mfululizo na jamaa zao wale watani zao. Sasa wanataka kuonyesha kwamba inatosha, enough is enough. Lakini pia Young Africa pamoja wamekuwa na ups and downs ukilinganisha msimu huu na msimu uliopita, lakini bado sio timu ya kubeza. Ni timu ambayo inaweza kukupa chochote unachokitaka kiwanjani. Bado itategemea zaidi mbinu za walimu wote wawili. Lakini to me Fadlu amekuwa very much impressive kwa sababu ndiye ameanza na timu na ameifikisha hapo ilipo. Young Africa imeachia achia walimu hapo kati. Kuna faida na hasara ya walimu kuja na kuondoka. Kwa upande wa hasara ni kwamba wakati mwingine wachezaji wanahama kutoka kwenye falsafa ya mwalimu mmoja kwenda mwingine, mahitaji ya mwalimu huyu na mifumo yake, tactics zake ni tofauti kwenda mwalimu mwingine, kwa hiyo inasumbua kidogo. Simba wamekuwa kwenye utulivu wa mwalimu mmoja. Hiyo ndio inawapa nafasi walau sawa na Young Africa. Otherwise kama Yanga ungebaki lese na Gamondi kama ilivyokuwa msimu uliopita, bado ungekuwa na nafasi kubwa wao kushinda kulikoni Simba. Lakini bado kwa sababu wao wanaongoza ligi na ndio the best performing team, inafunga magoli mengi watu wanapokutana nao, wachezaji wengi wao wanaongoza kufunga, unaweza ukawapa 55 kwa 45, lakini it doesn't mean yet yule mwenye 55 lazima ashinde. Tumemaliza? Kila la heri.